Ndugu vijana wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Leo tumekuja kwa ziara fupi ya kuangalia eneo letu hili la Umoja wa Vijana lililokuwekwa hapa mkoani ambalo linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, na tayari tuna hati hapa ya square mita 14,000 na ushei, ambapo tumepewa maelezo kwamba tuna eneo hili lina ekari 3.5. Tunatoa wito kwa viongozi na vijana, eneo hili ni la Chama cha Mapinduzi na lina hati. Kwa hiyo sisi tuwe walinzi wa kwanza wa mali ya CCM katika eneo hili. Eneo hili mpango wetu kama Chama cha Mapinduzi ni kujenga chuo hapa cha Umoja wa Vijana ili vijana waendelee kupata mafunzo katika eneo hili, lakini pia hii iwe ndo kambi yetu tunaoitegemea katika kisiwa hichi cha Pemba. Kwa dhamira hiyo ambayo tuko nayo, tunategemea kuanza ujenzi hapa muda sio mrefu, lakini kwa wale wote ambao wameanza kulinyemelea eneo hili na wamesogea sogea, tunakupeni ruhusa vijana kulinda mali hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo mipaka yake inajulikana na historia ya eneo hili pia linajulikana. Kwa hiyo sitopenda kusikia kwamba kuna mwananchi au kuna kiongozi amemega eneo la sehemu hii. Kwa hiyo uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Kusini Pemba na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Mkoani tunawakabidhi eneo hili kwa ajili ya ulinzi, lakini pia kuliendeleza. Kama kuna mwananchi yoyote ambaye ameingia aidha kwa kulima au kujenga, basi aondoe vifaa vyake ili eneo hili liko salama. Lakini mpaka sasa kwa taarifa ambazo tumepata kwa viongozi wenzetu kwamba eneo hili halina shida yoyote, liko salama na bado halijajengwa na mtu yoyote ndani ya mipaka ya eneo hili. Kwa hiyo sisi kama viongozi, wajibu wetu kuendelea kulilinda. Lakini pia tunatoa wito, leo tumetembelea mali za chama katika wilaya hii ya Mkoani. Tutakuja katika ziara rasmi kabisa kutembelea mali za chama katika maeneo yote. Na tumeanza, mimi binafsi baada ya kuingia ofisini nimepokea baadhi ya changamoto katika baadhi ya maeneo. Tunatoa wito kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Zanzibar kuacha kujenga katika sehemu za rizavu ya barabara, lakini pia kuacha kujenga kiholela bila kufuata utaratibu ambao serikali umewekewa. Malalamiko yoyote ambayo yataletwa aidha na kiongozi au mwananchi kwa kulivamia aidha eneo la chama au kuvamia eneo la serikali au eneo la hifadhi ya barabara, sisi Chama cha Mapinduzi na tutaiomba serikali, tutaielekeza serikali ichukue hatua zake kama mhalifu mwingine wanaofanya uhalifu wanavyochukuliwa hatua. Kwa hiyo kuanzia sasa Chama cha Mapinduzi tunawaelekeza madiwani wale wa CCM, tunawaelekeza na viongozi wote wa chama na serikali kuhakikisha kwamba katika maeneo yote ambayo serikali imeweka mipango ya ujenzi au kuyatumia au kuyaweka akiba maeneo hayo, CCM haitakuwa mtetezi wa watu ambao wanafanya maovu. Tunataka kila mtu asimamie katika eneo lake, asimame katika sehemu ya utaratibu ambao serikali imejipangia ili iweze kuleta tija kwa nchi yetu. Ndugu vijana wenzangu na ndugu wanachama Chama cha Mapinduzi na wananchi, serikali inatumia fedha nyingi sana kulipa fidia ambazo mara nyingi zinasababishwa aidha uzembe wa wananchi wenyewe au viongozi waliokuweko serikalini. Kwa tunatoa wito kila mtu aheshimu sheria, afuate taratibu zilizowekwa ili tusije tukatiana hasara na mtu akaanza kuchukia watu au kuchukia serikali hali ya kuwa kosa amefanya yeye mwenyewe. Na kuanzia sasa madiwani pamoja na viongozi wengine ambao wanahusika na mambo ya mipango miji pamoja na usimamizi wa utoaji wa vibali, wakitoa vibali katika sehemu ambazo serikali pengine imeweka restriction au imeweka katazo la ujenzi au kitu kingine chochote, basi sisi kama viongozi wa chama tutakuwa wa kwanza kumwajibisha kiongozi huyu. Kwa baada ya hayo tunawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, na tuko tayari kwa ajili ya kuendelea na ziara katika sehemu zinazofuata.